Nikukaribishe, karibu sana rafiki, na tunazidi kujifunza zaidi kuhusu maisha. Ndio, na tunapata nafasi ya kupata shuhuda nyingi sana kwa wengi ambao wamepata nafasi ya kusikika simulizi zao hapa kupitia Banana FM 98.7. Tumepata wakati wa kumfuatilia ndugu yetu Andrew. Basi ni kushukuru ambaye tumefuatilia pamoja ukasikiliza mengi kuhusu ndugu yetu Andrew, lakini pia ni kushukuru kwamba umefanya tendo la ibada kwa kumsaidia kwa chochote ambacho Mungu amekubariki kwa ndugu yetu, rafiki yetu, kaka yetu Andrew kutokea pale Holili. Ndio, kuna ambao wamefika, ni washukuru sana, lakini pia kuna ambao umemtumia chochote Andrew, na sisi tunazidi kushukuru. Mimi nikwambie siku ya Jumapili ndio siku ambayo mimi nitafika pale kwa Andrew. Kwa hiyo kwa wote ambao tunatamani tuweze kwenda pamoja, unatamani kuongozana na mimi, basi nikukaribishe siku ya Jumapili, tutaenda pamoja pale Holili kwa ajili ya kwenda kumtembelea anapoishi Andrew na kumsaidia kile ambacho Mungu ametubariki kwa kidogo kile ambacho tumepewa. Kwa hiyo mimi nikukaribisha ambao natamani kuniunga mkono, yes, karibu. Lakini na wote ambao tumeshafika ni washukuru. Na kushukuru ndugu yetu Dr. kutoka pale Kilema, nasema siku ya Jumatano unampelekea wheelchair. Asante sana kwa wote ambao tunaendelea kuguswa. Sasa kwa sababu simulizi tunazo nyingi na kila mtu anataka asikike, mimi naomba leo tuanze simulizi mpya. Alafu swala la Andrew tutaendelea kulitoa madokezo yake kinachoendelea, kwa sababu Jumapili tunaenda hapo. Lakini kwa leo naomba tuanze simulizi mpya. Leo tumepata baraka kuwa na dada. Yes, mwanadada anaitwa Rehema Kunyanja. Yes, tumepata nafasi kuwa naye. Kwa natamani sana tuanze safari hii pamoja rafiki. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Natamani sana nikupeleke taratibu. Hii ni simulizi nzuri sana, imebeba mafundisho makubwa. Ifuatilie kwa umakini kabisa, tuanze safari pamoja ili tuweze kumaliza pamoja. Rehema ana mengi sana sana ya kutuambia, basi naomba leo tuanze. Rehema anasema, mimi naitwa Rehema Kunyanja. Mimi ni Mtanzania na nimezaliwa katika ardhi ya Tanzania. Rehema anasema, mimi Rehema, wazazi wangu ama mkoa ambao nimezaliwa ni Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi nimezaliwa na sisi familia yetu tupo watoto 10 kwa baba na mama. Katika watoto 10 kwa baba na mama, mimi Rehema ni mtoto wa 8. Kwa nina wadogo zangu. Mimi ni mtoto wa 8. Ninao ndugu zangu ambao wamenitangulia, wakubwa zangu, lakini nimepata neema ya kuwa na wadogo zangu wawili. Ndio. Kuhusu elimu, namshukuru sana Mungu. Sisi tumesoma nyumbani kwetu, lakini katika hali ya kiuchumi na hali ambayo sisi tumezaliwa ama mimi nimezaliwa, nijizungumzie mimi kwa nafasi yangu. Hali ya baba na mama. Baba yangu mimi ni mfanyabiashara kwa Dar es Salaam. Wakati huo baba yeye alikuwa anafanya shughuli zake ama biashara zake soko la Buguruni. Kwa watu ambao wanapafahamu, kwa walioishi Dar es Salaam basi wanaelewa Buguruni. Yes. Hapo ndipo baba alikuwa anaenda kuhemea, yani kwa maana ya kutafuta chakula. Mama ni mtu anashona nguo. Yes. Na kwa nyakati zetu ama kwa kipindi hiki mimi napata ufahamu, mama alikuwa anashona nguo barazani. Yani nyumba zetu sisi tunaishi yani barazani. Yes, mama ndo anaposhonea nguo. Kwa hiyo wanakuja watu wanamwambia kwa ajili ya kuziba viraka, labda kwa ajili ya kushona nguo, basi mama amekuwa akifanya kazi hiyo.
Maisha yanazidi kusonga mbele. Kwa hiyo wakati wetu sisi wa kusoma kwa nyakati zetu tupo wengi, tupo wengi kwetu. Kwa hiyo hao ndugu zangu, yani uwezo wa baba na mama, tumesoma mpaka darasa la 7. Lakini kutoka hapo baadhi ya ndugu wamekuwa wakitushika mkono. Kwa mfano kwa ndugu zangu wale wakubwa wameshikwa mkono, kwa mfano wanaenda mpaka labda kidato cha 4, wengine wanaanza kujiendeleza wenyewe. Kwa hiyo ni katika kujitafuta. Lakini mimi katika kujitafuta, nilipomaliza darasa la 7, ndugu zangu ambao tayari wana nguvu, wao walinipeleka katika hizi kozi, yes, kwa ajili ya kujifunza mambo ya kompyuta. Rehema anasema basi mimi nikafika huko, kama unavyojua katika hivi vyuo nikawa najifunza mambo haya ya kompyuta. Maisha yanazidi kuendelea, siku zinazidi kusonga mbele. Ndiyo, katika nyakati zote ama katika imani yetu sisi wazazi wetu tunahimizwa sana katika dini, katika kumcha Mwenyezi Mungu, katika kutenda yaliyo mema, msingi mzuri kwa wazazi wetu wanatupa. Ndivyo maisha yanavyoenda kwetu. Kwa hiyo tumefundishwa kupata na kushukuru, tumefundishwa kuvumilia pale ambapo tunakosa, ambapo tumefundishwa. Mimi Rehema namshukuru Mungu nimekuwa katika misingi hiyo ambapo wazazi wetu wametupa kabisa. Rehema anasema siku zikazidi kusonga mbele, mara zote hapa tunaishi, lakini mimi kama binti, kama kijana, kwa nyakati hizi nasimulia simulizi yangu ya maisha ambayo nimeyapitia. Rehema anasema mimi kama binti, kama kijana, kuna maisha natamani, kuna maisha natamani kuwa, kuna maisha natamani kuyafikia, lakini mama na baba mara zote wamekuwa wakinifundisha kuwa na subra, yani subiri utapata. Lakini Rehema anasema baada ya kumaliza kozi yangu ya kompyuta, baadhi ya ndugu zangu walinishika mkono akasema kuna sehemu, kuna kazi tutakutazamia. Walinitazamia sana kazi, yani kunitafutia, lakini mambo ni magumu. Kama unavyojua jiji la Dar es Salaam, unaishi tu unatokea nyumbani, mambo ni magumu sana. Lakini kuna familia ambayo hapa jirani zetu, wao wana maisha mazuri sana. Mara zote namwambia mama, maisha haya tutaishi mpaka lini? Yani maisha ni magumu kweli, ni magumu sana. Ndugu zangu tuko wengi, lakini mara zote sisi kwetu ndugu, kila mtu anapambana na maisha yake. Kama ni nyumba ambayo tunaishi, ni nyumba ambayo ni baba alijenga. Kwa hiyo ni muda mrefu sana. Yani kama ni maisha ambayo tunaishi tayari ni maisha ambayo wazazi wetu wameyakubali. Kwa hiyo kama ya kubadilika, ni kati yetu watoto sisi atokee mtoto mmoja ambaye ataweza kubadilisha maisha ya nyumbani kwetu, lakini hamna, kwa sababu ya ugumu wa maisha, kila mtu anapambana kivyake. Rehema anasema zinafika nyakati nakosa hata nauli kwa sababu nakaa nyumbani. Utaomba leo, utaomba kesho. Na wako wadogo zangu ambao wako chini yangu, pamoja nao wakubwa zangu wengi wamenitangulia, lakini kila unayemgusa anakwambia anapambana na familia yake. Ndiyo maisha yanazidi kusonga mbele. Rehema anasema ilifika nyakati, kwa sababu hii ni familia ambayo tumekuwa, lakini watoto wao katika hii familia ama katika hii nyumba ni tunawaona tu, maisha kwao ni mazuri kabisa, maisha kwao ni mazuri. Yaani magari ya kifahari yanatoka katika hii nyumba, sio mchezo. Ni majirani zetu. Ilifika nyakati kwenye hii nyumba walimfuata baba, yani baba yangu, wakamwambia kwamba sisi tuhamishwe hapa ili baba apaachie hapa, ni apauze. Si unajua kuna wale watu wenye uwezo Unakuta amejenga sehemu yake, lakini anatamani kutanua eneo, lakini sasa kuna nyumba ambayo labda iko hapo pembeni. Sasa maisha yetu sisi ni duni. Kwa hiyo huyu tajiri akasema kwamba anatamani kupanunua hapa kwetu, yani tuhamishwe. Baba aseme ni wapi ambapo anataka, atamjengea nyumba nyingine, lakini hapa yeye anapataka. Rehema anasema baba alikuwa na msimamo sana, anasema hapa siwezi kutoka kwa sababu ile eneo baba ambalo anasema yupo ni eneo ambalo pia walipewa. Kwa hiyo mababu walitoa maeneo, kwa hiyo baba akapewa hapa. Yes, kwa hiyo hawezi kutoka. Yes, hawezi kutoka. Kwa hiyo huyu tajiri mara nyingi sana alikuwa anatumia njia nyingi sana. Basi baba alisimama na msimamo wake huo huo. Rehema anasema maisha yanasonga. Sasa mimi ni binti mkubwa ambaye nina maisha yangu, nina maamuzi yangu, lakini bado nipo chini ya wazazi kwa sababu sio kila kitu naweza nikaamua mwenyewe. Rehema anasema siku zilivyozidi kwenda, mama aliniambia kitu. Akaniambia, sasa mwanangu, nakuombea sana kwa Mungu upate mchumba. Upate mchumba uolewe. Nikamwambia mama, umenichoka. Yaani mimi niolewe, yani nitoke hapa niolewe. Mimi bado sijaweza kutafuta cha kwangu. Mimi sitaki niolewe kwa mwanaume ambaye ana kila kitu. Nataka tuanze kutafuta wote. Asa mimi mama nitaolewa kabla sijajipanga. Mama akaniambia, kwani ushajua ambaye anataka kukuoa ni nani mpaka useme unataka kutafuta, ama hutaki kwenda kwa ambaye mwenye nacho? Rehema mwanangu, maisha ni magumu. Yaani unapoolewa wewe unawapa nafasi wadogo zako. Unawapa nafasi wadogo zako wengine hapa, kwa sababu kula ni tabu. Kwa hiyo unapotoka, yani wadogo zako nao wanapata nafasi, wanachukua nafasi yako. Lakini wote mkiwepo hapa mambo yanakuwa ni magumu sana. Rehema anasema, nikamwambia mama, kwa hiyo unataka mimi nitoke humu ndani, yani mimi nikaolewe kwa sababu tu labda maisha magumu, mimi sitaki. Mama akasema, yani kuolewa sio jambo baya, lakini tu hata ukitoka pia tutapata unafuu. Ni kweli, lazima nikwambie ukweli, wewe ni mwanangu, sio kwamba nakukataa, sio kwamba nakufukuza, lakini uolewe tu, tupumue humu ndani, wabaki wawili. Mama akasema, lakini sio kwamba nakunyanyasa mwanangu, ila ukiolewa ni jambo la baraka pia kutoka humu. Rehema anasema, sasa kwa sababu mimi ni kijana, kuna yale mahusiano ambayo nilikuwa nayo, yani tayari nina mahusiano yangu, nina mchumba, yani nina mpenzi ambaye mara zote nilikuwa nikimwambia lini anakuja nyumbani pia kuja kutoa mambo ya posa na nini, kwa hiyo vitu kama hivyo. Lakini sasa naye anajitafuta, unajua kujitafuta, kwa hiyo mara nyingi naye anajitafuta. Rehema anasema ulifika wakati nikamwambia mpenzi wangu, kama unanipenda nataka basi uje nyumbani ufanye taratibu, mimi niolewe, yani unioe nitoke nyumbani. Na kama unavyojua taratibu zetu sisi za kidini, sehemu ya dini yetu sisi. Kwa hiyo mimi nikasema chochote ambacho wewe utataka mimi niambie kuhusu mahari, mimi nitasema. Wewe niambie nini ambacho unataka kujikamilisha ili unioe. Ni swala tu la ndoa mara moja, mimi sitaki hata sherehe, lakini tu ni unioe, yani unioe. Rehema anasema naamini kwa baadhi ya mabinti wanaelewa ukiwa katika mahusiano, hasa kwa nafasi yangu mimi. Sio kwamba nilikuwa na umri sana umeenda mpaka nalazimisha kuolewa. Nikiangalia tu maisha nyumbani kwetu, lakini pia nikiangalia nina mapenzi na huyu kijana. Kwa hiyo mimi nikamwambia nataka tu unioe. Nahisi kama napoteza muda. Rehema anasema basi mimi nikamwambia huyu kijana akaniambia basi kuna mambo nayakamilisha, nitakuoa. Usijali, nitakuoa. Ahadi kama hizo, nitakuoa. Nikamwambia nasubiri, nataka unioe bwana, nataka unioe mwenzako. Nimechoka kukaa mwenyewe.
Maneno kama hayo, yani namshawishi kweli huyu kaka. Huyu kaka alikuwa anafanya shughuli ya kutembea na toroli, yani anauza miwa. Wale ambao wanafanya shughuli nafikiri wananielewa. Yani anachonga hii miwa, anaweka kwenye vimfuko, anatembea sehemu mbalimbali za masokoni, kwa hiyo anauza miwa. Kwa hiyo mahusiano yetu mimi na yeye ilitokea pale ambapo nilipokuwa nampelekea baba chakula, kwa sababu baba yangu anafanya kazi sokoni kama alivyotangulia kusema. Kwa hiyo nikawa natokea sasa kuelewana naye huyu kijana, tunakutana, mimi nikampenda, nimempenda kweli kweli. Yani napenda kweli akicheka. Yani napenda kwa sababu yani ni kijana ambaye kwanza anauza miwa alafu ana viutani vyake. Ana viutani vyake. Anasema we Rehema, miwa ni mitamu, karibu miwa. Basi kuna siku ananipa kimfuko kimoja, narudi nyumbani kuna tafuna mua. Jamani ni mtamu mua. Anasema jana ulikula ile miwa? Namwambia ndio. Ulionaje? Mitamu, mitamu Rehema, mitamu. Namwambia ndio, mitamu. Basi leo chukua kifuko kingine. Wewe akicheka tu, akiongea anavyozungumza ile miwa yake anavyouza. Kula miwa kwa afya, miwa juisi, miwa ina sukari, miwa ni mitamu, kula miwa, kula miwa, kula miwa, kula miwa ni mitamu. Wewe Rehema chukua miwa, unaionaje mitamu? Basi ni mitamu kama mimi, miwa ni mitamu kama mimi. Basi akiongea hivyo mimi nacheka, naambia kweli. Nasema kula miwa, kula miwa. Basi nikawa navutiwa, tukaingia katika mahusiano. Na ndo huyu kijana ambaye ameteka hisia zangu, na namwambia lini unakuja kunioa? Lini unakuja kujitambulisha nyumbani kwetu? Rehema anasema kaka huyu wa kula miwa akawa ananiambia taratibu, najikamilisha, najitazamia, najipanga, alafu nitakuja kujitambulisha. Rehema anasema hii ni shauku ya mwanamke yoyote, hasa anapokuwa kwenye mahusiano na mwanaume anayempenda. Asa mimi nimempenda huyu bwana kula miwa. Maisha yakasonga mbele. Rehema anasema taratibu nikawa nina wivu kweli. Nakumbuka siku moja nikamwambia, kwani nyumbani kwenu, yani we ni mkoa gani umetoka? Yani ni wapi? Kwa sababu kama hutaki kuja kwetu, labda mimi nije kwenu, hata wanifahamu, nijue mawifi zangu, niwajue ndugu za kwenu. Nakumbuka Rehema anasema kaka huyo akaniambia sisi kwetu ni mbali, ni Kigoma. Kwetu ni Kigoma, lakini sisi ndugu zangu mimi wako hapa pia mjini. Kwa swala la mimi kuja nyumbani kwenu nitakuja. Kuna mambo nayakamilisha tu. Sio mambo mengi, nayakamilisha machache, nitakuja. Nikamwambia unakuja lini bwana? Njoo. Basi huyu kaka anacheka. Jamani akicheka meno yake ni meupe. Meupe sana. Namwambia kwa nini meno yako meupe? Anasema meupe tu, najipenda tu. Imetokea tu. Yani akiongea mimi napenda sana. Rehema anasema nimempenda kweli huyu kaka. Basi nakumbuka siku moja akaniambia tumejipanga, tunakuja nyumbani na taratibu zote tunazipata na tutazifata ili mimi sasa rasmi nikuoe. Rehema anasema moyo wangu ulifurahi, nilishangilia. Nikaenda nikamwambia mama yangu, nikamwambia mama, naolewa. Ulisema lini anakuja? Basi anakuja hapa, anakuja kujitambulisha. Kijana mzuri, nimempenda, anaitwa Kulamiwa. Mama alitabasamu, nakumbuka mama alitabasamu akaniambia Kulamiwa ndio jina la kwao, ndio jina gani? Nikamwambia mama, huyu anafanya shughuli ya kuuza miwa na nimempenda kwa sababu pia anamcha Mwenyezi Mungu, lakini pia ni mwanaume ambaye nimempenda tu, nimempenda tu, nimempenda tu, anakuja. Mama akaniambia ni lini? Nikamwambia mama, kwa hiyo kila kitu. Mama akasema basi hakuna shida, tamshirikisha baba, yani baba, na kila kitu kitakuwa sawa na mipango mingine itazidi kuwa mizuri. Rehema anasema basi taratibu zikafanyika, na kama unavyojua sisi Sisi ni Waislamu, kwa hiyo taratibu hazikuwa mambo mengi, hatukutaka mambo mengi. Baada ya kujitambulisha, baadhi ya ndugu tukapeana taarifa, siku ya harusi ikafungwa harusi, yani chap chapo tu. Kwa hiyo sikutaka sherehe kwa kweli, niseme ukweli, sikutaka nimchoshe kaka wa watu. Kwa hiyo sikutaka mambo mengi. Rasmi mimi nikaolewa, nikawa mke wa mtu, na mapenzi yakazidi kuwa moto moto. Nampenda sana mume wangu, maisha ni mazuri na tupo katika hali ya kujitazamia, kujitafuta, pamoja na kwamba ndiyo tumeshaoana, lakini kazi yake ya miwa ikawa inaendelea. Na mwanaume huyu niseme kitu, ni mwanaume alikuwa ananipenda sana kabisa, mapenzi ya dhati kabisa. Siku zikaenda, ndoa ni tamu, asikwambie mtu. Yani maisha ndoa ni matamu sana. Rehema anasema yani mimi nilikuwa nazungumza na marafiki zangu ambao tulisoma nao, naambia mwenzenu nimeolewa, nipo kwangu, pamoja na kwamba hatuna uwezo mkubwa, anachokitafuta akikipata tunakula pamoja, kidogo kikubwa. Mwanaume wangu alikuwa ananipenda sana. Rehema anasema ikafika nyakati mwanaume huyu akaniambia, huwezi kukaa bure mke wangu kipenzi, nataka nikupe mtaji. Nikamwambia asante mume wangu. Akaniambia nakupa mtaji utengeneze hata maandazi, huo unapeleka madukani, tuanze na maandazi. Nikamwambia asante mume. Basi taratibu tukaanza kujitafuta, mimi nikawa napika maandazi, napeleka dukani, maduka napeleka maandazi, ni maduka kama matatu, lakini kwa sababu napika maandazi vizuri nikawa napeleka maduka mengi sana. Taratibu maandazi mimi nikawa nafahamika sana kwenye maandazi. Niseme kitu, Mungu aliendelea kuwa pamoja na sisi kwa biashara ya maandazi, nikipata chochote tunaweka taratibu, mimi na mume wangu. Nakumbuka mume wangu wakati wote ananisisitiza kwamba mimi nakupenda sana mke wangu, nakupenda sana, natamani uendelee kuwa mama mwema kwa watoto wetu ambao Mungu atatupa. Nakumbuka mwaka wa kwanza ukapita, lakini niseme kitu, Mungu akatubariki tukapata mtoto wa kwanza. Maisha yanazidi kusonga mbele, tunachokipata mume wangu anasisitiza tu tuendelee kupendana kwa ajili pia ya mtoto, tumwekee mtoto mazingira mazuri, maisha yanazidi kusonga mbele. Ndiyo Rehema anasema tulianza kukaa chumba kimoja na huyu mume wangu tukiwa tunalala kwenye godoro, yani godoro tu, yani nimemkuta tuna godoro chini. Yes, kwa hiyo ndipo ambapo tumeanza, na taratibu Mungu akatusaidia tukapata kitanda kabisa. Mungu akatusaidia mpaka tunapata mtoto wa kwanza, tayari tuna kitanda. Lakini namshukuru Mungu, biashara ya mandazi ilizidi kuwa nzuri, na mume wangu naye pia biashara yake ya kuuza miwa ikazidi kuwa nzuri. Kama kawaida tunachokipata tunaweka akiba. Baada ya hapo tulipanga vyumba viwili, kutoka kwenye chumba kimoja kwetu sisi ni hatua kabisa, ni hatua, tukahamia katika vyumba viwili. Maisha yanazidi kusonga mbele, Mungu akatubariki mtoto wa pili. Rehema anasema mume wangu akasema sasa tutoke kwenye maandazi, wakati unaendelea na maandazi basi tuanze biashara ya kuuza nguo, mitumba hii. Mitumba. Basi mke wangu nakupa mtaji tena. Mara zote mume wangu ananiambia nataka uendelee kutoka. Rehema anasema baada ya mume wangu kunipa mtaji nikaanza kuuza mitumba. Yaani ni kama vile niliingia kwenye kitu ambacho nilikuwa najitafuta na kujipata. Jamani, biashara ilikubali. Yaani nikawa nauza nguo. Yaani mimi natafuta mitumba mizuri, hasa nguo za kiume. Nikawa ninauza kweli. Sasa mimi hapa napoishi mara nyingi nafasi ni ndogo. Kwa hiyo kule nyumbani kwetu, kwa sababu pale ni kwetu kabisa, nikaongea na baba na mama, nikatafuta namna kujenga kijibanda hapo nje. Kwa hiyo nikawa natundika nguo zangu. Kwa hiyo natoka nyumbani Ambapo nimepanga naenda nyumbani ambapo nilipozaliwa kwa ajili tu ya kuuza nguo kwenye kibanda ambacho nimekijenga. Lakini ni nguo nzuri sana. Watu wananiambia, wewe Rehema, hii mitumba yako unatoa wapi? Ni mizuri. Naomba nimchukulie shati mume wangu. Naomba nimchukulie suruali mume wangu. Jamani, soko langu lilikuwa zaidi kwenye nguo za kiume. Kwa hiyo nikawa ninauza sana mitumba, yani nguo za kiume. Kwa hiyo huku ninapika maandazi, huku nauza nguo. Biashara ilizidi kunoga, yani biashara ilichanganya sana, hasa hii ya mitumba kuliko maandazi. Rehema anasema mume wangu kila siku anapomaliza shughuli zake lazima anifate na toroli lake mpaka kwenye biashara yangu ya mitumba, yani kule nyumbani kwetu. Yeye naye anaweka toroli lake pembeni pale, anafunga miwa yake kwenye mifuko. Kwa hiyo mimi ni mitumba, yeye kula miwa, mimi mitumba. Jamani, mashati mazuri, tazameni. Kwa hiyo tunashirikiana mimi na mume wangu. Niseme ukweli jamani, tunapendana sana. Yaani tunapendana, inafika wakati mpaka mimi nikikasirika nikiwa kazini kwenye shughuli zangu naenda kumhadithia mume wangu. Namwambia leo kuna mteja amenikwaza. Yaani nimempa nguo, ananiambia nguo hii mbaya, mara kaenda kuivaa kanirudishia, basi kanipa maneno mabaya, nimekwazika. Mume wangu ananibembeleza, ananikumbatia, ananiweka kifuani kwake, ananiambia tulia mke wangu, biashara mtumba ina changamoto, tulia, wateja ndivyo walivyo. Namwambia na wewe kwenye miwa. Mume wangu ananiambia changamoto ni nyingi. Mimi pia kuna wengine wananiambia miwa yako sio mitamu, wengine wananiambia hivi, wengine wananiambia hivi, nimeoa mwanamke mrembo sana, nitasaidiwa na ndivyo anavyouza nguo za kiume. Lakini mke wangu mimi nakuamini, mimi nimefunga roho tu, lakini nakupenda. Kuna saka wivu kanakuja, naona wivu kweli, lakini nakupenda tu, ni upendo, kwa sababu nimepata mwanamke mzuri mrembo. Watu wananiambia naibiwa, naibiwa, wewe kwa kuuza miwa uweze kumtunza mtoto mzuri ule, unaibiwa. Rehema anasema, namwambia mume wangu hapana, niamini, nakupenda, siwezi kukuacha, siwezi kukusaliti. Maisha yetu yanazidi kusonga mbele. Rehema anasema maisha yalizidi kusonga mbele na wateja ni wengi sana, tunamshukuru Mungu. Lakini nakumbuka siku moja kwenye biashara yangu hapa ya nguo, hapa hapa nyumbani, ambapo tupo karibu na ile familia ambayo wao kidogo wana uwezo mkubwa. Nakumbuka siku moja nikiwa niko hapa, gari hii ya hii nyumba, maana mara nyingi magari yanatoka humu ndani yanaingia yanatoka, na watu wakitoka hapa, unajua magari wamepandisha vioo, mambo ya tinted tena umuoni mtu ndani. Ndiyo Rehema anasema, lakini siku inaona gari ilisimama hapa kwenye ofisi yangu. Kumbuka sana, gari ilisimama hapa, vioo vikashushwa, nikaitwa, nikasikia tu dada njoo. Rehema anasema nikasogea mpaka kwenye hii gari. Niliposogea kwenye hii gari, jamani, kuna watu wanaishi maisha ya kifahari sana. Yaani mtu yuko smart, yani ana rangi kama ya kwangu, lakini yeye ameng'aa. Yani anawaka, ni kijana, ni mwanaume, lakini anawaka kweli. Rehema anasema nikamwambia habari, umependa nguo gani? Rehema anasema kaka alicheka tu, katabasamu, akasema nimependa nguo zote zote, nimependa nguo zote ambazo unauza hapo. Natamani tu wewe sasa muuzaji unichagulie mimi ambayo inanifaa, lakini kuhusu kupenda nimependa zote, ipi ambayo inanifaa? Rehema anasema nikatabasamu, nikamwambia sasa, unajua mimi sijui unapendelea nguo gani zaidi, unapendelea kuvaa zipi? Akasema kama hivi nilivyovaa hapa, yani kishikaji tu, yani nitokelezee kama hivi, naweza nikapata hapo. Rehema akasema zipo, nichagulie basi. Rehema anasema nikamwambia huu ni mtihani kaka yangu, kama ingependeza ungeshuka kwenye gari ili nijue pia saizi, maana umekaa mimi sijui hapo, kwa sababu umekaa, ungesimama ningekuona. Rehema anasema kaka huyu alishuka akasogea mpaka hapa, akasema umeniona sasa mimi hapa, kipi kinanifaa hapa? Rehema anasema basi nikamchagulia shati, nikamchagulia na jeans. Akaniambia basi hapa ungekuwa unauza na viatu Tungemaliza kila kitu. Nikamwambia ndio hivyo, mtaji kidogo kidogo tunajitafuta kaka. Akasema.